Sina hakika na ndoa kati ya Kelvin na Loveness kwa hizi dalili, na Tina muda wa kulia kama kambuzi umefika. But nipo na swali, una uhakika ama mna uhakika kuwa Mama Kendi hajui kuwa Kendi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi? Anyway, usiwaze Timothy, nipo hapa, nitakusuka ubongo ipasavyo mpaka unielewe. Kwanza tuanze na hili hapa. Nikiwaambia kope za Tina zipo kama mabawa ya senene, mnacheka sana. Sasa si mmeona wenyewe tena, kope za leo zimechachamaa mbaya mbovu, zinafanana na mabawa ya manyigu. Anyway, Tina kinaenda kumramba, mawazo yake ni tofauti na mawazo ambayo Kelvin ako nayo. Tina alidhani akimpa karatasi ya divorce au talaka Kelvin, basi Kelvin atastuka na kumnyenyekea sana, kumbe wala ndio kwanza anasema asante Mungu, Loveness anaenda kuwa mke wangu rasmi. Hebu Tina nipe kalamu ni sign talaka. But subiri kidogo, hapa nimestuka kitu. Kuna mambo kadhaa huenda ni sahihi kulingana na mtazamo wangu. Moja, mpaka Tina anafikia hatua ya kudai talaka, maana yake amekubali kupata mimba ya Dennis. Maskini ya Mungu, Dennis hampendi Tina na hataki kabisa kuwa naye, na nina hakika huenda anajua kuwa Tina hana mimba yake. Hili liweke akilini, linaweza kukusaidia hapo mbele. Pili, Latifa kama nilivyokujuza hapo awali, inaonekana anataka vita iwe nzito yenye mapigano makali punde Dennis akiliwasha kule ofisini kwa mzee Gamba. Kumbuka Latifa ana kopi za hati miliki ya kampuni ambazo zinangoja kusainiwa na mtu mmoja ambaye ni Kelvin, na anajua kabisa mpaka Kelvin akubali kusaini lazima azisome hizo karatasi kulingana na mkataba ambao umechorwa ndani yake, si ndio? Basi nikasema kampuni haiwezi kutapeliwa na kwenda upande wa Dennis, lazima itarudi mikononi mwa Kelvin, ila kwa masharti mazito ya Kelvin kutoka kimapenzi na Latifa. Na kwa huu ugumu wa kazi ambao Kelvin anaopitia unaweza mpotezea mwelekeo, kisha akapiga simu moja tu kwa Latifa na kutaka wayaweke mambo sawa. Unakumbuka Kelvin kipindi aliporuhusiwa na rafiki yake aende akapumzike pahala, alikaa peke yake na mara tu akaanza kutabasamu. Sasa najiuliza, hii tabasamu ambalo alikuwa akitabasamu kabla ya kupigiwa simu na Tina, je, alikuwa akimwaza nani? Ni Loveness au alikuwa akimwaza Latifa? Anyway, hilo tupia mbali, kuna hili hapa. Tokea Kendi arudi kutoka Marekani, sijawahi sikia akimweleza mama yake juu ya maswaibu yaliyomkuta huko Marekani, ila sasa jiulize, Mama Kendi kajuaje juu ya mazito ambayo yalimkuta Kendi huko Marekani mpaka anaamua kugusia kwenye sehemu za muhimu? Sawa, huenda waliongea na Kendi na akasema, mama, yaliyonikuta wewe acha tu, ila ngoja kidogo nikuonyeshe kitu. Kipindi Kendi amefumwa kwa mara ya pili akinywa dawa na kusema head inawaka moto, yani kichwa kinauma, and nimekunywa tu Panadol. Nilipata mashaka kidogo. Mama Kendi, baada ya Kendi kutoka mle ndani, Mama Kendi alitulia kidogo chumbani na baadaye akaonyesha kugeuka. Sasa hii ishara ya kugeuka ni kama alitaka kufanya upekuzi fulani hivi. Ukitazama kwa umakini, huu mgeuko wake una maana fulani hivi. Hivyo napata mashaka na mambo mawili. Inawezekana Mama Kendi akawa anajua kwamba Kendi ana wadudu kwa damu, au hafahamu kwamba mwanae anatumia ARV, but Mama Kendi anatumia sindano ya maneno ambayo yanaweza kuashiria kitu ambacho kilimkuta Kendi huko Marekani, hasa maswaibu ambayo yalimpata akiwa huko Marekani. Ikiwa ni njia ya Mama Kendi kuweza kujua ni nini ambacho kinamsumbua mwanae, kwa sababu hata hospitali hataki kwenda na kila siku anakunywa dawa. Je, ni nini hicho? Ila sasa Loveness bana ameanza kuchelewa kulala akitoka kwa Kelvin. Sasa hakuna ambacho huwa kinaeleweka punde wapenzi wakiwa katika chumba kimoja, huku hakuna udada wala ukaka. Shindwa pepo, acha kuwaza vya ajabu. Konsepti yangu ipo kwenye Loveness kudungwa mimba na Kelvin, halafu Latifa akawa amekaza juu ya kutaka kampuni irudi kwa familia ya marehemu mzee Kelvin, na huku akihitaji penzi kutoka kwa Kelvin. But nimewaza nje ya box kidogo, usikute Latifa ana ukimwi na anataka kulala na Kelvin ili amwambukize Na kisha kumharibia maisha yake na Loveness. Thus nikawa na mashaka kama akitoa talaka chap, maana yake yupo huru, si ndio? Na taarifa lazima zitapenya kutoka kwa Dennis kwenda kwa Latifa kwamba tayari Kelvin kampatia talaka nani? Tina. Hivyo Latifa lazima atakaza mpaka ampate Kelvin. Je, upendo wa Kelvin kwa Loveness utakuwa katika mfumo upi? Sasa basi, kama Latifa atakuwa na ukimwi, maana yake hakuna mzima hapo, si Dennis wala Tina. Na mimba ambayo Tina atadungwa, basi mzee Gamba na mkewe watailea na mjukuu watamlea tu, na Dennis muda huo kikiwa tayari kimemramba. Ila nina hakika kwamba Latifa ni mzima wa afya, hana ukimwi, kwa sababu ukisema hivyo maana yake hata Kelvin pia anaweza asiwe salama, kwa sababu mambo ni kama hayo. Otherwise Kelvin atumie akili kama nilivyokujuza hapo mwanzo, atumie mwanya wa Latifa kuipata kampuni na kisha kumtema mbali mno, halafu chapchap kwa haraka afunge ndoa na Loveness. Hii itakuwa ni tamu kwa sababu Latifa kitakuwa kimemtafuna mbaya mbovu. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda na kuja itakuja kutokea kwenye next episode na penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kunielewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakusugua ubongo mpaka unielewe. Na sasa twende kazi. Binafsi nimeshangaa sana kuona Kendi anaona kupiga sigara ni moja kati ya kitulizo cha mawazo. Hii siyo sawa kabisa. Hakuna kilevi cha aina yoyote ambacho kinaweza kutuliza mawazo zaidi ya kuongeza matatizo, na njia nzuri ya kutatua matatizo ni kutafuta njia ambayo inaweza kutatua hilo tatizo ama kutatua matatizo. Nje ya hapo, tungoje kaka wa marehemu Daniel akinogewa zaidi na Kendi kisha kuwa na mahusiano naye na kudungwa ukimwi. Hakika itaumiza sana. Nimefurahi sana baada ya kuona Tina anatoa vijicho ni kama anaingiza vocha gizani baada ya kuambiwa naomba peni ili niweze kusign divorce au talaka chapchapu, na kope zake kama mabawa ya nyigu. Loveness na safari zake za kwenda kwa Kelvin kama hajui kuna kutafuna malimao. Hehe, ngoja kimtekenye tupate mapacha. Japo naingoja kwa hamu sana game ya Latifa na Dennis, kama sio kuna kupigana hapo mbele. Macho yangu yapo hapa. Finally, kusain talaka kwa Kelvin kunakupa picha gani hapo mbele? Je, huba lake na Loveness litakolea na hatimaye tupate ndoa, au Latifa atakuwa kizuizi? Ama Kelvin asusie habari za kuifuatilia kampuni, asaini talaka na kumwoa Loveness haraka haraka, na kisha mzozo wa kampuni ubaki kwa Dennis na Latifa, au wamalizane? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. As unaweza ukaandika kitu katika maybe ufupisho wa sentensi, ukaandika herufi ambazo hazisomeki vizuri, inakuwa sio fair sana kuweza mtu kuchangia hoja yako au kulike maoni ambayo umeyatoa. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.